Uwanja wenyewe ndio huu hapa. Yaani haya yote shughuli itamalizika kwa kushuhudia mechi ambayo itapigwa hapa kati ya Young Africans dhidi ya Bandari FC kutoka Kenya. Bandari wanasema wanataka kuharibu shughuli kama vile Yanga walivyoenda kuiharibu shughuli ya Rayon kule Rwanda. Je, Bandari wataiharibu kweli shughuli? Lakini pitch bila shaka yoyote inaonekana ipo vizuri kabisa, na watu wa uwanja huu sasa hivi wanaiandaa. Unaona maji kule, wengine wakiendelea kumwagilia maji tayari. Zile touchline zimeshawekwa rangi zinazostahili. Bila shaka hapa baadaye patakuja kuwepo na kibendera cha kona, ambapo matukio yote ya kona yataanzia hapa, mpira utawekwa hapa na kupigwa kule. Hatujui ni timu gani ambayo itatoka na furaha zaidi, lakini wananchi wenyewe ambao tayari wamefika ndani ya dimba la Benjamin Mkapa wanaonesha wana furaha sana.
Siri Yanga wamepania.
Wewe umejuaje?
Ah, kaka, maandalizi niliyoyaona hapa. Huyo Zuchu, mimi sitaki kuongea sana. Mwambie mtazamaji. Au ni mwambie au namwambia?
Wewe mwambie.
Bwana mtazamaji, lipia kisimbuzi chako 28,000. Utaona burudani, hutojutia. Hutojutia leo nakwambia.
Alafu wewe Ngasa, wewe ukiwa na katika kazi hii huwa unaonekanaga mwenye furaha. Wewe nini kinakufurahisha?
Na enjoy, yani mimi na enjoy ninachokifanya. So Yanga so kwa Simba, tumeanza juzi kwa Simba. Leo nimekuja na nguvu tele. Ila kaka nikiona nikiangalia leo walichokiandaa, naona kabisa wamekamia, yani sielewi kitakuwaje. Ngoja tuone.
Upo strong kweli kufanya kazi?
Kaka niko vizuri.
Hebu tuonyeshe sasa kwa vitendo tuone kwamba kweli Ngasa upo vizuri. Hebu vyovyote unavyoweza. Huyo ni Ngasa, kijana miongoni mwa vijana ambao wanashika kamera kuonesha ya kwamba yupo vizuri, amekupigia push-up ama sio?
Nipo vizuri.
Sawa.
Walipie tu kisembuzi.
Walipie kisembuzi.
Walipie.
Yes. Mtazamaji wa Viwanjani, haya ndio ambayo tumeweza kuyakusanya kutoka hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, katika touchline hapa karibu kabisa na eneo la kona upande wa kaskazini mwa uwanja huu wa dimba la Benjamin Mkapa. Sisi tunasubiria muda tu ifike ili tuweze kuona. Unaweza kuona baadhi ya mashabiki tayari wamekwisha anza kuingia ndani ya uwanja huu. Mageti yamefunguliwa majira ya saa 4, shughuli inaendelea na watu wanazidi kuingia uwanjani hapa. Baadaye tu.